Pale unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Kama ninaongoza kundi fulani, unaona lina vibre. Tatizo yenye tuko nayo, tuliingia mkanisa tukakuya na unafiki yote mkanisa. Tuko pamoja sana, toka nje. Uliona sasa anajionyesha naye, mie siwezi, siwezi. Baba hamba, Bwana tuhurumie sana. Lakini kama tungeacha unafiki na tunakuwa watu wa Mungu na tunafanana waenda mbingu, vitu vingekuwa sawa. Haiko problem, tumuliana mgongo. Huyo anataendelea, huyo anamteka. Tukashataka kabumbu, huyu mwingine. Ila tuko tunaenda wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Unaona watu tunahimizana, tuhimizane, tuhimizane kwa safari ya kwenda mbinguni. Safarini wengi wamechoka, wameutua msalaba. Sasa tunaimba vile tuole, tuhimizane, tunavunjana mioyo. Uliona venye ilikuwa mimi ninafanya? Basi wakati uko unanishusha, wewe unainuka na wewe unashuka. Hauwezi shusha mtu kisha wewe uinuke. Please, unanishusha hivi na wewe unashuka. Ukiniinua na wewe unainuka. Sasa tuinuane muhuduma. Kama niko mwakati, unisubiri nitembee na wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari ni za Esther. Esther maana yake nyota. Kwa Kiebrania aliitwa Hadasi. Hadasi ni mti, ni miti ilikuwa inaota mu milima ya Yerusalemu, miti mizuri yenye kutoa mafuta mazuri sana, na walitumikisha kwa kujenga vibanda, sikukuu ya vibanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata na jina, wakati utapatia mtoto jina unalole kiliwa okalenga mali mingi unaterekeria masumbuko unamuwezerindirisha. Quelquefois jina inapataka mtu. Kuna mara jina inaweza fata mtu. Danieli, Mungu ni muamuzi wangu na ni kweli. Sasa wakati unapatia mtoto jina uwe makini. Kile bazee bakatuwezako banaga hirimbika tugahindule tugashagemo tuyabiramisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kitabu cha Esther mwandishi hajulikani, japo walio wengi wanataja kwamba ni Mordekai ambaye ni mjomba yake aliyelea Esther, lakini mwandishi hawasemi waziwazi nani aliyeandika. Esther ni yeye alichukua umalikia badala ya Vashti. Mfalme Asuero anafanya karamu, anasema bagavana bote bakuye kwake. Wakati wanakusanyika pale, Biblia inaniambia kwamba alikuwa alishatumia mvinyo akajisikia iko sawa. Akachagua vijana saba, mwende mulete Vashti mke wangu nimuoneshe hapa. Wakati walifika kwa Vashti iko, Vashti naye akafanya erere, naye aliandaa ingine karamu kwake nyumbani. Akamsema mimi sitaenda. Vashti akatia kiburi cha kwenda. Wakati waliambia mfalme, mfalme hasira ikawaka ya ajabu. Ufanyiwe vingine vyote, lakini bibi yako asikudharau mbele ya watu. Omwe basi mko wawili tu utaelewa, lakini mkutano elelelele, omwe wengine habikwako, kisha ndio anakudharau. Lakini hapana mkutano, watu wengine yuko pale. Utasikia saa vile utameza ngoma, unasikia saa vile unyangule kanisa, unasikia saa vile vitu vinaenda mbaya, unasema uno pastor na wangu na kingera bagari tako pastor yagira kurebe. Hekima, hekima baba. Ndio hekima zinakuya. Tunapondekana mahekima. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tumpondekana mahekima mtaishina. Bwana Yesu atusaidie sana. Vashti juu ya kiburi.
Anakataa kuitika wito wa mfalme. Bazee ba mashauri biko pale. Akamwambia mzee, usikawie kawie. Huyu mwanamke hayakudharau wewe peke, lakini amedharau wanaume bote. Na usipojua la kufanya, hatutakuwa na la kusema tena mnyumba zetu. Kwa hiyo aandikiwe talaka na asiwe malkia tena. Mfalme akatikisa kichwa, ndio iwe hivyo. Hasira kilioni, iwe hivyo kabisa. Akaandika. Vashti akakataliwa. Babiana mfalme mzee, usiwaze vya mingi sana, na lazima siku uko unahuzunika sana, lakini ufanye tu uite mabinti bote wenye biko ni bako bakusanyike, kisha uangalie nani mmoja mwenyewe atakupendeza mkamate. Sasa wakati wanafika mule, bakakusanywa, bakaweka mnyumba bafi, bakaanza jipodo. Wenye wanajua pakala maruji wese maruji wese ma izile mafoya te panajipakala. Mordekai kwenye alikuwa naye, alikuwa na katoto kayatima, hakana baba. Akasema basi uende na wewe mtu aiwake, uende tu na wewe kwanza. Ndio maana wakati unalea yatima kwako, umwangalie sawa sawa na wako, sababu haujui mwenye atakusaidia kesho. Wako anaweza shindwa kukusaidia, lakini ile yatima yenye ulilea inakusaidia. Ndio maana kama uko na yatima kwako, uwalee ukizikumbereza, ukuwa na waangalia jinsi unaangalia kabako. Sasa moja kesho anaweza kukusaidia. Sasa kaesta nako kanaingizwa mule, bakakapatia vipodozi nako kiko kiko tu. Wakati niko nasoma Biblia naona sasa vile kalikuwaka kuwaka tu. Kiko kiko tu. Sasa wakati ya kutoka nafika, ilibidi sasa moya mmoja aanze toka. Porque baangalie nani mwenye mfalme atapenda akamate fasi ya Vashti. Babu Masaka, unajua mwanamke bila kasaka amekuwa wakati maisha inakosekanaga. Wakati nitokaka kunyumba nikakuya Uvira, ngamba miezi mbili ndio nashobola nilimalizaka sasa vile miezi 2 siyajua kutembea bila fimbo. Sababu nilizoea fimbo sana. Kule kwetu kama naanza tembea sasa. Tanto nafanya mkono hivi. Najiuliza kama niende hivi. Nafanya kwanza nikasumbuka muda mrefu sana. Sasa bwana mmoja akanishauria akamwambia uza basi porte-clés. Hivi vijana mnaonaka na maporte-clés. Zote haziko wake za kimba, kuna kwaka za kulogota. Aliona tu fungulo wamuone naye nazo. Haiko vya kweli wa vijana sinaiona. Nilipita na mie kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Taona na vimba na mafungulo, unasema Bwana iko na salon ngapi? Kumbe alilogota 10, mko mbili tu za kufungula. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa wakati niliuza porte-clés tia kumkono, njoo na mie nikaanza mwanamke sasa naye. Wakati iko na kasakame na kaota alo ukuya pole pole. Kanampatia marshe kama ukujua kutembea kuota alo na basi. Koko ulionoka nanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Esther banampatia bule wote wa kutembea nabo wa kupendeza. Yeye akasema hivi vyote hapana. Mie nitaenda gisi niko tu. Esther kakaenda gisi kalivyo. Wengine wanapita swata, lakini wakati yeye alipita, Biblia inasema kwamba ndipo mfalme akamnyoshia Esther fimbo, akawa malkia badala ya Vashti. Neema ya kipekee ikamwangukia Esther, akachukua malkia. Vashti ni taifa la Israeli ambao Mungu alikuja kwao wakamkataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alikuja kwa Israeli wakamkataa. Ndio Vashti. Na sisi mataifa kama ba Esther hatukukuwa tunajua Mungu. Wakati mataifa wanamkataa, wakati Israeli inakataa akageukia mataifa. Ndipo ndio maana na sisi tunaimba tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Sema haleluya. Ndio maana kama unataka sirimba, usiangalie kushemize juni ya sirimba nao. Utaenda tia mai kama vitakato na viacha. Unakizibomoka na hiyo maombi. Hali problem.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna vala sirimba kama hautasirimbaka tena. Sasa Esther anakuwa malkia, Hamani anapandishwa cheo, anakuwa deuxième personnalité mu gouvernement. Sasa huyo mtu Biblia inasema kwamba alikuwa naye na maamuzi nyuma ya mfalme, kama angesema jambo lingefanyika. Sasa siku moja sheria ilikuwa ni kwamba watu wote bakuwe wanaenda wanapigia Hamani magoti. Sasa Mordekai kama Myahudi alijua kwamba wa kusujudu ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Mimi siwezi nikasujudu mbele ya Hamani. Hamani aliposikia habari, roho ikaluma. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaenda kwa mfalme akachongea, na wakati alichongea habari zikafika kwa Malkia Esther. Esther akaenda kwa ndugu zake akamwambia, naona vitu viko nguvu, lakini mfunge ili na mimi niangalie kama nitaingia kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matatizo yenye uko nayo ilisimamaka juu ya hujui siri yenye iko mkufunga. Wakati wanatangaza mafungo, unaona recette ya ile siku. Wakisema tutashinda tuko tunaomba Mungu, unaona recette kama ni ya 20,000, kama ni ya 30,000. Utasiga vindu hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwanza hiyo siku, kisha uende uambie Mungu, Mungu nisaidie. Wakati walifunga, Esther akaenda kwa mfalme. Biblia inaniambia kwamba mfalme akamkubalia, akasema useme vyote vyenye uko navyo haja nitakufanyizia. Akasema mfalme, tumechongea kwamba tuuawe. Hakusema tena Mordekai yeye peke, bali Wayahudi wote. Amani anasema kwamba wauawe. Wakati mfalme alisikia hiyo habari, unajua hizi franga zenye mnatowaka zinafanyaka kazi. Muvitu vyenye vilisaidia Mordekai kwanza, bali tafutaka piga mfalme kudeta, yeye akatoboa siri, akaenda mwambia mzee, wanataka kupiga kudeta, ujiangalie. Jambo la pili, mzee, kuko njama yenye ilifanyika juu ya kukuua. Sasa uangalie namna gani utajikamata. Biblia inaongea kwamba usiku mfalme akakumbuka venye Mordekai alifanyaka. Sasa wewe utakumbusha Mungu nini? Akukumbuke kunini yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama ulitowaka kidogo juu ya bafle, juu ya sente, juu ya mixer, juu ya kujenga kanisa, lwala na wema leo na geno nagwate kibambazi. Mungu, kama na mie zangu ziko hapa, unisaidie. Usikimbie kwanza bakuombee. Uende tu kama nilitowaka franka za jasho yangu nikatumika, na mie zangu ziko hapa. Shetani ananionea, na hii ni nyumba yako, nisaidie. Kama nilitowaka pesa za kuuza chombo kenye watu biko na sifu ndani na kuabudu, na mimi unikumbuke. Kenye unafanya leo ndio vitasababisha Mungu akukumbuke. Mfalme wakati alilala iko na waza vile, asubuhi Hamani anakuya akasema, basi mulete ule mti ambao Hamani aliandaa juu ya Mordekai, mumtundike ndani. Mti yenye Hamani alitayarisha juu ya Mordekai ikamtundika yeye peke. Mungu atafanya yaliyo tofauti na mawazo ya adui yako. Adui wanakufanyia njama nyingi ili kwamba ushindwe, usiweze, lakini huyu Yesu ambaye tunaimba, ambaye tunatangaza, anaweza kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mtu iko na amani wake. Sasa mwana jirani wako njoo amani. Ma usifanye hiki mtoto wake, maana kila kitu wewe unakuwa tu na mtoto, lakini wengine wote wanakuwa na watoto. Kila saa mtoto wake haiko watoto wangu. Wewe uko na mtoto, wengine uko na mtoto. Sasa amani wako Mungu atafanya tofauti na mawazo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Yefta haijalishi ndugu zake walimchukia, wakasema wewe ni mtoto wa kahaba, hautagawiwa sehemu ya mali. Yefta akasema sawa, hakuna shida, akaenda. Lakini siku ilifika bakakuya mtafuta Yefta, akakumbukwa.
Tena hakuna mwenye anaweza fanya ukakumbukwe au akabadilisha venye adui zako walisha kupangia isipokuwa huyu Yesu Kristo. Ndio maana usitokake mu Yesu. Kama uko mwimbaji, zama uimbe sana. Kama kuku venye najua haviendeke, simama mule, njoo Mungu atakuangalilia ili kwamba fanye yaliyo tofauti na mawazo ya adui yako. Mungu atusaidie kwa neno la leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.